Nazungumza haya kwa sababu mengi tunayasikia, mara wachezaji wanadai posho, mara wachezaji wanadai bonasi, lakini kwa taarifa ambazo tunazo zisizo na shaka, mwekezaji wetu anaahidi bonus, lakini kisha bonus anatoa nusu katika ile aliyoahidi na nusu nyingine watoe klabu. Klabu ni yupi na yeye ni yupi? Yeye ndo mwenyekiti wa bodi, anachokiahidi kama bonus ndio jumla yake ya kutoa kama bodi iliyokuwepo kwa niaba ya Simba Sports Club. Sasa kutoa yeye nusu na kuachia hawa wengine watoe, wanatoa katika eneo lipi? Huu sio uongozi bora, huu sio utawala bora. Na kama ni kweli, sisi ushauri wetu hilo jambo halina afya na halifai, litaigawa Simba. Patakuwa pana Simba Mo, patakuwa pana Simba Mangungu, na sisi tunajua ni Simba moja, kuna Simba chini ya bodi ya Simba Sports Club. Ili ipate bodi, papatikane mwekezaji na watu wake, papatikane Mangungu na watu wake upande wa wanachama. Hapa panapatikana bodi. Sasa siamini navyomjua Mo, haya mambo yanafanyika kwa yeye navyomjua. Naamini wapo watu wanamshauri vibaya, na hao wanamshauri waangalie maslahi ya Simba, wasiangalie maslahi binafsi. Lakini pia ipo taarifa inatoka na watu wanazungumza, wanaona wanachozungumza ni sawa. Mtu anatoka kwenye vyombo vya habari anakuiteni, anasema mwekezaji alitoa hela ya mishahara na wachezaji akampa mtu mmoja hivi, yule mtu aliopewa akatokomea. Inakuwa Simba kama bodaboda. Manake Simba ni taasisi, Simba ina akaunti zake, mwekezaji ni sehemu ya signatory. Mwekezaji chochote anachokitoa utaratibu uko wazi, kama ni keshi ndani ya akaunti, kama ni cheki benki, kisha fedha kwa utaratibu wa fedha masignatory, kisha fedha iende kwa wahusika, hata wachezaji kwa akaunti zao, sio kwa kupewa mtu. Sasa kuzungumza hilo ambalo ulizungumza, kama ni kweli Mo alitoa hela akampa mtu, huo ni uhuni. Na ule mtu naye kwa sababu kapewa kihuni naye akatokomea, huo uhuni. Mnaizalilisha taasisi. Kama mnapeana hela vichochoroni, hawa wadhamini wetu wakubwa wakubwa tunawafundisha nini? Na mimi siamini kama hilo limefanyika, haliwezi likafanyika hivyo. Mo msomi kasomea biashara, Mo anaongoza makampuni ya kibiashara, hawezi kutoa hela mkononi akampa mtu tu, mtu tu, haiwezekani. Na hata kama amefanya hivyo sio utaratibu. Hata kama angemkabidhi Mangungu kama mwenyekiti kwa niaba ya wanachama, sio utaratibu. Hakuna sehemu kwenye katiba inasema Mangungu atapokea pesa, hakuna. Hakuna sehemu katika katiba inasema Magoli atapokea pesa, hakuna. Lakini pesa ya Simba inaingia kwenye akaunti, huo ndio utaratibu kwa mujibu wa katiba. Sasa kama mliyafanya haya, sisi tunakukumbusheni, mmeikosea klabu yetu, mmeikosea katiba. Hatutaki mjiuzuru, hatutaki mgombane, jirekebisheni kwa maslahi ya klabu. Muda tuliokuwa nao ni mfupi, ni muda ambao unahitaji matayarisho, ni muda ambao unahitaji maandalizi kwa ajili ya mashindano. Mpira ni bandika bandua, linaisha hili linakuja lingine. Pia kuna taarifa ambazo tunazisikia kuwa mwenyekiti wa bodi Mo Dewji haongei na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu. Tunavyouliza tatizo ni nini, vyanzo vinasema ni kwa sababu ya mdhamini ambaye aliingia kwa ajili ya vifaa vya michezo, eti ya kwamba mwekezaji hataki. Lakini upande wa wanachama wanaona ule mkataba wake una tija, una vitu vingi vya maendeleo ikiwemo uwanja, basi la wachezaji na kadhalika. Sasa tunabaki tunadua, ukweli hatujui. Na kama ni kweli mwenyekiti wa bodi atakuwa anaikosea klabu. Ukimnunia mwenyekiti wa wanachama, maana yake umenunia wanachama wote waliomchagua. Kama na mapungufu yake, tafuteni taratibu za mkutano, tukae ndani, mtuambie, kila mmoja aseme, kulikoni kununiana. Mwisho wa siku kila mtu anafanya kazi kivyake. Mengi ukiangalia katika muktadha wa Simba, kwa mujibu wa katiba na muundo wake, matatizo yapo kwenye bodi, na bodi iko chini ya mwekezaji. Yeye ndio mwekezaji, yeye ndio mdhamini, yeye ndio mwenyekiti wa bodi, yeye ni mwanachama mwenzetu, yeye ndio rais wa heshima. Katika hili akwepi, kwa sababu katiba itamkimbiza popote alipo.
Na itamhukumu kwa utendaji wake, aangalie wanaomshauri. Lakini bado katika hili la kununiana na mwenyekiti wake, mwenyekiti Mangungu wa wanachama, kwake yeye alitaleta picha nzuri. Kama ni kweli hili jambo litaonekana yeye hayuko tayari kufanya kazi na watu ambao wamechaguliwa na wanachama, kwa sababu Mkwabi wakati Mo ni mwenyekiti wa bodi hakuelewana na Mkwabi. Mkwabi kakurupuka, hata kilichomkurupusha wanachama waliompigia kula hajasema ni kipi. Sasa tuna leo ionekane Mangungu haelewani na Mo, itaonekana Mo hakubaliani na watu kutoka upande wa wanachama. Hili jambo kama ni kweli halina afya. Na mwenyekiti wangu wa bodi Mo, tunakupenda sana. Haya tunayozungumza tunaomba yakufikie, lakini yatolee ufafanuzi kama ni kweli hayana afya, na kama ni uongo ukweli wake ni upi? Wanasimba watakiwa wajue. Sasa la mwisho ambalo sio kwa umuhimu sana, bado niko kwa mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa bodi ya Simba, lakini mwekezaji wa Simba Sports Club, lakini ni mdhamini na rais wa heshima. Kwanza litumie baraza la ushauri ambalo lipo likushauri namna ya kuiendea Simba, namna ya kuiongoza Simba, kwa sababu hichi ni chombo kwa mujibu wa katiba. Lakini pili, wewe ni tajiri yetu upande wa Simba. Wana Simba wote wanajivunia uwepo wako. Lakini hao mahasimu wetu ambao leo ni mabingwa kwa mara ya 4 mfululizo, hata sisi tutakuwa Simba mabingwa mara 4 mfululizo, lakini hatujakubali kirahisi wewe mara 4 mfululizo. Lakini tunapomwangalia tajiri wao ambaye kwa utajiri barani Afrika hata kwenye 10 bora hayumo, we Mo ni tajiri namba 1. Lakini vipi huyu GSM upande wa Yanga, yeye ni mwanachama tu wa Yanga, yeye GSM ni mdhamini tu wa Yanga, tunaona jezi ya Yanga inadhaminiwa na GSM, lakini ni mfadhili. Lakini vipi kwa vitu vitatu tu hivi ambapo si mwekezaji, si mjumbe wa bodi ya Yanga, lakini Yanga ilipo yeye yupo. Lakini wewe mwenyekiti wa bodi, ni nani kakushauri ukae mbali na Simba? Kwenye tukio kubwa la fainali hatukuoni, kwenye tukio kubwa la kuhakikisha tunamfunga mtani wa jadi tuchukue ubingwa hatukuoni, kwenye taharuki nyingi umekaa kimya, hata neno la faraja hutoi. Iko sawa sawa ile dhamira ya Simba kuwa nguvu moja ndani ya katiba, na kama mimi mjumbe wa kamati ya katiba, wana Simba walileta kuwa Simba iwe moja. Huku chini nikiwaangalia wana Simba wako wamoja, lakini nikiangalia huko juu hamko wamoja. Kama hamko wamoja, kwa maslahi ya nani? Hata kwenye mechi ya Simba na Yanga, wajumbe wako, mwekezaji wetu, mdhamini wetu, mwenyekiti wetu wa bodi hawakutokea uwanjani. Kama hawakutokea uwanjani, tunaona hao wenyekiti wetu tu ambao watu tuliowachagua wa kuungaunga, wa kupambana huku na kule, ndio wao wako kama yatima. Nguvu moja kwa mujibu wa katiba yetu hapo imepatikana. Waliovunja nguvu moja ni upande wa wanachama ama upande wa mwekezaji ambao mkutokea uwanjani. Katika hili mlifanyie kazi, haya yasijirudie tena ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunazungumza haya ili wanasimba wajue. Tunazungumza haya, na katika mazungumzo yangu namtaja sana mwenyekiti wa bodi, kwa sababu katiba inakutambua wewe. Mwenyekiti wa bodi, wewe ni mwekezaji, katiba inakutambua wewe. Mbona mwenzako Gharibu GSM ambaye sio mwekezaji Yanga, ni mdhamini tu na mwanachama tu, kila eneo lipo anapa faraja wana Yanga wenzake. Wewe kwetu sisi kimekukuta kitu gani? Ni nani kakutisha? Nani kakutoa mpaka uonekani eneo lolote lile? Hata wanasimba kapata faraja sasa hapa, na mheshimiwa rais wa heshima yupo hapa, jambo haliharibiki. Tukishinda tushinde pamoja, tukishindwa tushinde pamoja. Haionekani dhamira hiyo. Lakini kibaya zaidi, bodi mmetugawa kuelekea mechi ya Simba na Yanga ya tarehe 25. Kivipi mmetugawa? Simba kupitia wazee hawa, ilikuwa watani wetu wanaposema hawachezi, hawa wazee kazi yao kusema vilabu hivi vimeundwa kwa ajili ya kucheza, kwa ajili ya kutaniana, mshindi anapopatikana mtanie mwenzake, kalas, imekwisha. Lakini baadaye bodi mnaandika barua kwa umma, Simba nje ya tarehe 15 Haichezi mchezo wowote mkaigawa Simba. Lakini kibaya zaidi, nazungumza na bodi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kaita vyombo vya mpira, kaita wadau wa mpira hususan Simba na Yanga. Nampongeza sana katika hilo. Kutitwa kake baada ya mazungumzo yake, tunaona mechi imepelekwa tarehe 25. Watu wa Simba wakasimamia hawachezi, lakini wengine wakasema tunacheza kwa sababu klabu ya Simba ni klabu ya kucheza. Na mimi kama mjumbe wa katiba, kwa mujibu wa ibara ya 44, Simba haina mahala pa kuto kucheza endapo ratiba imetolewa na vyombo vyenye mamlaka, haina. Matokeo yake ni kwenda kunyang'anywa pointi. Lakini kwa mujibu wa nyinyi wanachama, nendeni kasome ibara ya 11 kifungu cha 4 kinasema maamuzi na maagizo ya TFF, CAF na FIFA lazima wanachama tuyatii. Maagizo ya TFF ilikuwa ni mechi tarehe 25. Inakuwaje bodi hamkutoa barua ya kusema ile barua ya kwanza kwa heshima ya kumheshimu Mheshimiwa Rais na kwa heshima ya kutii katiba yetu kwa mashirikiano na vyombo vya kimpira, sisi klabu yetu ni klabu ya mpira, wana Simba, twendeni tukacheze. Kulikuwa kuna ugumu gani mkatoa kauli kama hiyo ili mumheshimishe rais wetu, mwanamichezo namba moja, lakini pia kuunganisha wana Simba ili slogani yetu ya nguvu moja ipatikane pale mbele ya marefali kutoka nje ya nchi tukiwa wamoja. Lakini tumekwenda kwenye mechi ile mbele ya waamuzi wa kimataifa tukiwa Simba makundi mawili. Kundi moja linatumikia barua ya bodi, taarifa kwa umma, kundi lingine linatumikia taarifa ya viongozi wa matawi kutoka kwa mwenyekiti wao ambaye kwenye bodi yeye ni mjumbe tu. Hapa mkutuendelea haki kama bodi. Hatutaki mjiuzulu katika hili, tunataka mjitathmini yasirejee tena. Na katika hili mama mumuombe radhi, kwa sababu kunaonekana tumeenda kucheza sisi Simba kishingo upande, hatukwenda kucheza kama kwa nguvu moja na morali. Hili kwa mama tumemkosea, kwa serikali tumekosea, serikali ambayo imekuwa bega kwa bega katika manufaa yote, hususan katika mechi za kimataifa. Serikali imetoa ndege na pesa, tukafanya vizuri nusu fainali kwenda fainali. Serikali imetoa pesa na ndege, tukapambana fainali, tukapambana tukatoka moja moja, tukaangalau tukaipigania heshima nchi yetu, tofauti na mwaka 93 tulifungwa 2-0 mbele ya Mheshimiwa Rais. Tukatoka moja moja, tena moja moja yenyewe tuko pungufu. Moja moja yenyewe goli moja refari kalikataa. Kwa Simba kwa rekodi ya mwaka 93 msimu huu ni fahari. Kwa nini tunaegomea serikali? Kwa nini hatuipi msimamo serikali? Kwa nini hatuiungi mkono serikali? Tunakwenda kinyonge kinyonge kama tumelazimishwa kucheza na Yanga. Hapa tukuwa sawa sawa. Tulikwenda kucheza ile mechi ikiwa bodi nyinyi mmetugawa, na kama mlitugawa kwa faida ya nani? Na kama nyinyi kweli ile barua hamkutaka kama nyinyi kweli bodi ile barua hamkuwa na dhamira tena ya kucheza, kwa nini hamkuonekana uwanjani? Hasa wajumbe wa kutokana na Mo. Kwa nini hamkuonekana uwanjani? Na kutokuonekana kwenu uwanjani mmemsusia nani? Mnamsusia Mangungu. Na mkimsusia Mangungu mmemsusia nani? Sisi sio sisi wanachama. Na mkifanya hivyo ni haki. Mungu atakupendeni. Na Simba ni nguvu moja. Na nguvu moja ndio kauli ya Mungu na ndio uwepo wa Mungu, baraka zake zipo hapo. Mbona huku chini wanachama wanashirikiana nchi nzima, wanahangaika kwa dhiki na shida? Kwa nini nyinyi hamwi wamoja kuipigania klabu? Haya niliyozungumza ni ushauri na ndani yake kuna ukumbusho wa kutekeleza majukumu yenu kwa mujibu wa katiba yetu ya Simba Sports Club. Lakini la mwisho, mwenyekiti wangu wa bodi, nakutaja wewe kwa sababu wewe ndio bosi wetu Simba Sports Club. Nakutaja wewe kwa sababu wewe ni muhimili katika Simba. Wale unaowapa usajili wa miaka mitatu wamefeli, na hao ndio walikushauri tusiingize timu, wamefeli. Ushauri wao, dhamira yao huenda na voice mimi ilikuwa yasionekane mapungufu ambayo wanasimba wameyaona dhidi ya timu yao ilivyocheza na Mtani tarehe 25. Ile sio timu ya usajili wa bilioni 7. Hawa watu hawaitendei haki hela unaotoa. Badilisha, sio usajili wa bilioni 7 ule. Badilisha unawatumia.
Simba ina wachezaji wa zamani, ina makocha wa zamani, watumie kupitia bodi. Hawa unaowapa na kuamini wameshindwa. Ile sio timu inawakisi thamani ya bilioni 7, lakini hata kama unatoa bilioni 20 kwa ajili ya usajili, simamia timu yako kwa nafasi yako mwenyekiti wa bodi, kwa kuwa bodi ndio imekamisimiwa shughuli za kila siku kwa niaba ya Simba Sports Club. Kama umebanwa kwa majukumu ya duniani katika kuimarisha utajiri wako, nafasi bado unayo. Mteue mwenye nafasi. Wapo watu wengi tu. Yupo Kasim Dewji, yupo Azim Dewji, yupo nani. Mteue awe mwenyekiti wa bodi mwenye nafasi tumuone. Try Again alijiuzulu kwa kushindwa ama kwa kuonekana hatimizi majukumu, timu inadaiwa. Leo tena timu inadaiwa. Wewe ni mwenyekiti wa bodi. Katika hili hatutaki ujiuzulu kama Try Again. Katika hili tunakutaka utimize wajibu wako kwa kushirikiana na wajumbe wako, na zingatia ushauri unaofaa ufanyie kazi, na usiofaa achana nao kwa maslahi ya Simba. Mimi yangu ni hayo, nimezungumza kiuchambuzi kama sehemu ya mjumbe wa katiba, lakini kuna maeneo nimezungumza kama mwanachama mwandamizi wa klabu ya Simba Sports Club. Simba nguvu moja.